Naam. Bwana, siku ya jana tulikuletea habari kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa limemkuta mmoja kati ya makomedian maarufu tu hapa Tanzania. Tunamzungumzia ELIUDI. ELIUDI bwana alipatwa na tatizo, changamoto, ambapo changamoto hiyo ilikuwa inahusiana na yeye kuibiwa wakati ameingia nyumbani kwake kulala. Alirudi usiku, lakini alipotoka nje akakuta gari yake imechomolewa baadhi ya vitu kama vile taa zote nne, lakini pia vile vile ilikuwa imevunjwa kioo, mabegi ambayo yalikuwa ndani ya gari, vyeti, wallet na vitu vingine tofauti tofauti vya thamani, wezi hao walipita navyo. Lakini pia walifungua mpaka bonnet, buti kwa ajili ya kuiba pia vitu vingine ambavyo waliona kwamba vina thamani kwao. So ELIUDI aliposti video akiwa anaelezea jinsi gani ambavyo alivyojisikia vibaya baada ya kufanyiwa tukio hilo, lakini pia vile vile tukakusomea comments baadhi ya watu ambao ni watu wake wa karibu walivyokuja kueleza jinsi walivyokuja kumpa pole ELIUDI kuhusiana na kitu ambacho amekieleza, jinsi ambavyo wezi hao walivyomfanyia tukio hilo. Waliiba na side mirror zote mbili by the way. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini leo tena ELIUDI ameposti video kuhusiana na maendeleo ya yeye anaendeleaje kuhusiana na baada ya tukio hilo kumkuta, lakini pia vile vile amerekodi simu wakati anazungumza na baba yake mzazi kumpa taarifa ya tukio ambalo limemkuta kuhusiana na yeye kuibiwa. Lakini pia watu wengi sana kiukweli wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport ELIUDI kiuchumi. Kuna watu wamemtumia mpaka miamala kwa ajili ya kumsaidia ili aweze ku recover baadhi ya vitu ambavyo vimeibiwa katika gari yake, maana alikuwa anaendesha Toyota Premio. Nilikuwa ni mpya kabisa, namba D na nini, lakini ndo hivyo tena, hayo ndo aliyomkuta. Nataka pomsikilize ELIUDI mwenyewe alivyokuwa anaelezea tukio hilo, lakini pia vile vile ametoa shukurani kwa watu ambao wametoa msaada wa hali na mali baada ya yeye kukutwa na tukio hilo la wezi kuvamia nyumbani kwake na kuchomoa vifaa vingi tu vya muhimu katika gari yake hiyo ambayo alikuwa ameipaki nje nyumbani kwake.
Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana jamani kwa pole zenu, nimeziona. Nimeona ambavyo simu mnanipigia nyingi, watu wa media mkitaka kujua kilichotokea ni nini. Kwa kifupi kilichotokea ni kwamba vitu vimeibiwa kama mnavyoona, lakini ashukuriwe Mungu, hata waizi nao walijua kitu cha ulinzi pekee cha kuniachia ni hiki. Wamebeba kila kitu, Biblia wameitoa wakaja wakaiweka hapo. Kwa hiyo niseme tu kama neno lilivyosema, maadui watakujilia kwa njia moja, lakini watapigwa watawanyike kwa njia saba. Kwa hiyo Bwana ndo atawatawanya. Nashukuru sana rafiki zangu makomedian kwa pole zenu. Asante pia Steve Mweusi amenitumia shilingi 500,000. Huu ni upendo wa ajabu sana, hata sishei naye tumbo moja. Yaani ni mtu tu baki tumekutana naye hapa mjini. Nikushukuru kwa upendo huo. Asante kila mtu ambaye mjaribu kunipa pole. Kama mnavyoona wametoa hivi. Sasa siwezi nikawaambia kila kitu gharama, nitakuwa kama nawadekea, ila kwa kweli wameniweza. Walitoboa hapa maadui. Maadui shetani alivyowatumia usiku wa manane, wameacha kulala wakaja wakatoboa hapa. Unaona nia yao, unaona wakatoa hizi. Ina maana utaendesha gari huoni nyuma maadui. Ina maana hata kama nikitoka na hili gari lingekuwa linatembea ningesababisha matatizo. Lakini ukija huku mbele, huku ndo wameacha. Ina maana gari halina macho. Sijui unanielewa vizuri. Hata nitawafungulia, yani kote huku wametoa kila kitu. Kwa hiyo niwashukuru sana comedian, asanteni sana watu wote ambao mnanipa pole. Lishukuriwe neno limebaki, ndio linalosimama. Vitu vyote vitapita, hii ndio ulinzi. Mimi niwaombee tu vijana wenzangu, kama watu mnavyo comment kwamba walikosa ni njaa, lakini sasa njaa unaiba taa ni chakula. Kama ulikuwa shida ni njaa, hii ndio muibie mwenzio. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hata kwa hili ambalo limetokea mimi, kuna wengine wanawatokea makubwa, wanaingia ndani, wanafanya uhalifu, wanaua watu, lakini mimi wamechukua vyuma ni vya kupita hivi. Roho inauma, lakini sasa huwezi kudeka, utakuwa kama kijinga. Kama nianze kulia, ila wamebeba kila kitu, wameiba hela, wameiba vitambulisho, kadi za benki zote zimepotea. Sukari hapo. Hata kuhusu leo halina nguvu. Haya, wahalifu nyinyi mlioiba gari, wahalifu wakubwa. Hata wakamata malaika Gabrieli awacharange. Na hii habari ishughuliwe bado. Kilasa amesafiri, akijua mama anakuja hapa, maana hii ni zaidi ya kupanja ufyele. Lazima aje na aone naendelee. Gari wamejamaliza hata kulifungia maombi kweli, mkajaje mkaniibia. Vijana kama nyinyi. Lakini afu siku ya kufa, wewe jirani yangu, mbona gari lako hawajabeba? Hapo mpango hili hapa. Jamani, nikaona tu hili. La mzaliwa wa kwanza lango. Mmeiba gari la lango.
Yeah, so hivyo ndivyo ilivyokuwa, yani kwamba ELIUDI bwana alikuwa anaishi na majirani yake, jirani yake naye pia ana gari. Hapo mwishoni akaleta utani kwamba gari la jirani yake bwana halijaguswa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna comment hapa na kitu ambacho tumekiona ni kwamba ELIUDI ameweka wazi kwamba Steve Mweusi comedian mwenzie amemsaidia, amemsupport kiuchumi, amemtumia 500,000. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba sio jambo dogo. Kwa Steve Mweusi pamoja na makeke yake yale, lakini ni mtu ambaye yuko very conscious na ile ni kazi tu. Lakini hiki kitu ambacho kimemkuta ELIUDI amekielewa na kimemgusa, akaamua amsapoti mwanae mshikaji wake kwa 500,000. Ni kitu kizuri sana. Steve Mweusi pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba Mungu akutie nguvu kaka. Leonardo amekuja amesema kwamba pole sana mkuu. Kuna watu wengi sana hapa kiukweli wamekuja kucomment kumpa pole ELIUDI kwa kitu ambacho kimemkuta. Lakini pia kuna video imesambaa ikimuonyesha ELIUDI akiwa anampigia simu babake mzazi na kumuelezea tukio ambalo limemkuta baada ya wezi kuvamia nyumbani kwake na kuiba baadhi ya vitu ambavyo vipo katika gari yake. Hii hapa nataka hapo msikilize ELIUDI akiwa anazungumza na babake kwenye simu.
Pengine hata walidhamiria pengine hata kuja kukuua.
Kwa kweli baba walipanga kunimaliza.
Utakuta Mungu amewageuza, amepiga upofu ndo wakaingia huko.
Mm. Kweli mzee.
Zidi kumlilia Mungu jinsi Mungu alivyokupa, atakupa tu hivyo vitu, utakupata, achana navyo.
Mm.
Omba, usiwaze, hiyo apigane nao, Mungu mwenyewe ndiye atakayewashughulikia.
Amina baba.
Kwa sababu wewe umepona, kwa sababu najua mtu anapokuja anakuja yaani anakuja na vitu vingi, lakini ujue ni Mungu tu hapa ameepusha.
Eh, kabisa baba.
Utakuta hawakuja kwa ajili ya kuchukua vitu kama hivyo, walikuja kukudhuru pengine.
Mm. Mm.
Lakini mimi namuinua Mungu, nasema asante Mungu kwa sababu wewe upo, tunaongea.
Amina mzee wangu.
Hivyo vitu vingine hivyo vitakuja tu, ni vyuma tunanunua, tutanunua, utapachika.
Mm.
Nakuomba sana usiwe na mawazo, shukuru Mungu, kusema Mungu asante.
Amen. Eh.
Ila atashughulika nao. Mungu wala ana njia nyingi.
Amina baba.
Kwa kweli yani mpaka inaniletea unapoongea kwa kweli mpaka machozi yanatiririka kweli.
Ah, hapana mzee.
Nikasema asante Mungu kwa sababu Mungu mwanangu yupo anaongea, namuona.
Mm. Mm.
Ndio jambo ambalo mimi namshukuru sana Mungu.
Amina baba.
Hivyo vitu vipo, ndio maana utakuta pengine nini, lakini sawa, maadui wengi na maadui wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alisema ndio kama ukijua Magufuli tena nitakuwa na maadui mengi, kwa hiyo wapo tu.
Eh. Eh. Wapo baba.
Lakini yote mwachie Mungu.
Kwa kweli atapambana nao, moto na radi vitawapata.
Sasa angalia, wamechukua wanafanya nini?
Yeah.
Wanakwenda kuchukua kazi. Hiyo ni umaskini tu.
Mm, kweli baba.
Huo ni umaskini, ni uharibifu kwanza.
Mm, mm, mm,
Mtu amekuja tu kwenye uharibifu, alikuwa na vitu fulani, lakini mwachie Mungu mwanangu.
mm. Ndio. Amina baba.
Mwachie Mungu tu kwa sababu upo, endelea na kazi zako.
Mm. Mm.
Mungu na Mungu azidi kukusukuma mpaka watashangaa.
Amina baba. Amina.
Pole sana.
Yeah, so huyo ni baba mzazi wa ELIUDI akiwa anaongea na mwanae na anaonyesha kwamba ameshukuru at least mwanae yuko salama. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hiyo conversation yote amepost ELIUDI na akaandika hapa katika caption kwamba Mwakasege amelia sana, nyie waizi leteni vitu vyangu, machozi ya baba ndo mara ya kwanza nayasikia. Si ameweka akamalizia hapa kusema kwamba nayasikia ndo mara ya kwanza nayasikia, si wenzenu ni lango. Ameandika hivyo. Alafu akamalizia hapa kwa akaandika kwa Kinyakyusa kidogo hapo chini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta ELIUDI. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.